ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Ndani ya Qur'ani imeeleza kwamba wafaa umtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi. Katika faida, wale wanaomtaja Mwenyezi Mungu wanaume na wale wanaomtaja Mwenyezi Mungu wanawake, Mwenyezi Mungu amewaandalia msamaha na malipo makubwa. Katika faida zingine za kumtaja Mwenyezi Mungu ambayo imeashiriwa na Qur'ani ni kwamba Mwenyezi Mungu humpatia yule mwenye kumtaja athabat, kuthibiti, kuwa na msimamo na kadhalika. Sisi katika zama zetu za sasa tunahitaji thabati, hata kama hatuko kwenye vita, lakini tunahitaji thabati katika mambo mema, tunahitaji thabati katika kufanya ibada, tunahitaji thabati katika kuendelea mambo ambayo kwamba tumeyafanya, tunahitaji thabati kutorudi katika mambo mabaya ambayo kwamba tumeyawacha. Na ili upate hii thabati ni ushikamane na dhikri. Usione ukisema subhanallah subhanallah, fikra zako ziko kwingine, subhanallah subhanallah, waangalia wengine, bali mambo ya ajabu, mtu huenda akawa amekaa barazani, astaghfirullah astaghfirullah, mara cheki toto lile limepita. Yeye humtaja Mwenyezi Mungu, lakini moyo wake hata hauko kwamba nasema Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, lakini hata haiko katika moyo wake ile taadhim kwamba namtaja Mwenyezi Mungu mimi.